Leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tulijiwekea utaratibu wa kufanya usafi. Usafi wa mwisho wa mwezi wa Jumamosi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3. Tukimaliza mapema safi, ili watu waendelee na shughuli zao. Na nyie mmeona mahali popote tulipofika tukikuta watu wamefanya usafi, wanaendelea na kazi zao. Tutimize wajibu. Usafi unaanza na wewe. Usafi unaanza na lazima tuifanye iwe tabia yetu. Na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam niwapongeze kwa kuitikia kampeni hii vizuri. Tulianza mwezi wa 12, tuna kampeni ya mwaka mzima, lakini matokeo yake, moja, Dar es Salaam imetajwa katika majiji 6 Afrika kwa usafi. Usafi unasaidia kutengeneza mazingira mazuri ya wewe mwenyewe kufanya biashara. Lakini usafi unatuepusha na magonjwa ya mlipuko. Hivi toka tumeanza kampeni ya usafi, mmeshasikia kipindupindu Dar es Salaam? Siri ni hiyo. Mikoa mingine unasikia kipindupindu kimelipuka. Dar es Salaam safi. Dar es Salaam oye! Mitaro ikizibuliwa hatutopata masalia ya mbu, hatutopata kipindupindu. Kwa hiyo tuzibue mitaro, tufanye usafi. Na kama katibu tawala wa mkoa alivyosema, nyie mlioko katika masoko, kamati za masoko zitengeneze utaratibu wa kufanya usafi katika masoko yenu. Mkandarasi ambaye atasinzia sinzia, na tunakoelekea mwisho wa mikataba, inatosha kigezo hicho kwamba huyu kashindwa kazi. Kwa hiyo nimekuja kuhamasisha. Nataka niwakumbushe, Mbagala si Mbagala ile ya zamani. Mbagala imebadilika. Mbagala imebadilika. Leo tuna mwendo kasi. Mwendo kasi maana yake ni mabasi yanayoenda katika mwendo kasi, yana barabara zake zilizo maalum. Lakini sisi tumekuwa wengine mafundi wa kutufundisha kwamba barabara zile zinahitajika kufanyiwa biashara. Hapana. Mwendo kasi ibaki. Waulizeni wenzenu wa Msimbazi, kabla ya kuanza kupangana, kila siku kulikuwa na ajali, kwa sababu mtu anapanga biashara akigeuka nyuma mwendo kasi. Kwa hiyo na hapa tunataka barabara hii iwe wazi.
Zoezi letu la usafi siku ya leo limeanza mapema kabisa majira ya saa 12. Vifaa, watu wengi tumeshiriki kwa wakati, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia tumemaliza salama ndani ya muda. Lakini kimsingi nataka niseme kwa Wanambagala na kata ya Charambe, mazoezi haya ya usafi lengo lake watu tuone umuhimu na tuelewe nini maana ya usafi na kufanya usafi maeneo yetu. Na usafi tunahamasisha kwa sababu hatuwezi kwenda nyumba kwa nyumba. Maana yake hii iwe ndani ya damu na kila mtu ye mwenyewe na familia yake kuanzia nyumbani kwake kuwe na mfumo na utaratibu huu wa kufanya usafi, lakini pia kuhifadhi taka katika namna bora.
Ni vizuri kwa sababu usafi unahitajika kwa kila binadamu na usafi ndio kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru kama amekuja na kuhamasisha hivi, basi tunaomba atukumbushe kumbushe hivyo kila siku na tuweze kufanya huo usafi.